Mungu kama uko bambanda vile ndio mnapaswa watesa. Kamata lijio unasema wewe lijue. Wewe njoo chiragani, Mungu anatesa bwanangu. Mimi nakupiga fimbo, unapiga ile fimbo utakia nao dimanche. Utasikia kule vile anasema mbona niko naota kwa mavitu mavivimba. Na njoo naota vivimba kwenye ipasho yote njoo wanako wanamkimbia katika. Mimi nakumbuka siku moja mama moja alikia mu biro yangu wa mwe kanisa iko mwiko niangalie. Anakumbuka fimbo anacheka sana. Siku moja alikia mu biro yangu asha nisumbua iko ni pa malaria yake mimi bwanake na madeze biro. Na bwanake akamwambia nisikuone humu sasa mimi narudia. Mimi natoka voyage kesho na nisikukute mule. Bwanake ni wa malaria. Nikamwambia mama, uko unaweza kuwa na $300. Ndio baba, kama utanisaidia njoo. Akajabu sengere hapo. Aisha fika hapa akaniita kwa mama moye kwa hapa nani, nikasikia tena visirani. Unaona kuletea franga Mungu nasikia visirani. Njoo ujue utamsaidia hicho kwa anasema ni vya kabambi. Sasa nikamata franga yake nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia unajua mwambie nini? Aende tafuta fimbo mubalabala, aende tu kwa atapata kafimbo akalete. Akaenda huu, akafika kwa place Mlamba, akamwambia pale kushantia. Mwezi nisaidia na kafimbo nitoshe hapo matope. Bya bongo na hana matope. Bakampa kafimbo akakaleta mbiro. Nikamwambia sasa unajua utafanya. Tafuta lijiwe sasa. Kalijua taka kidogo. Tiako mshamba yako funga. Unajua unakuwa mpole pole sana ndio maana ule mbandako wa kuzoea. Yeye kwenda kwa mfumo wanampatia makondisio, bakimwambia iname anainama, akamwambia de mulaki ataka au kwa makaburi na anaenda. Bora tu wewe usiko na ule bwanako. Mimi nakupatia simple condition. Tafuta lijio na hii fimbo. Hii lijio ipange jina bwanako Sylvain. Ambia hii Sylvain, wewe njoo wewe lijue. Wewe mnatia roho ya Sylvain, wewe njoo Sylvain. Kisha ukamate fimbo wanze na mguse hivi weka Sylvain. Useme weka. Hapana bwana, hapana wewe Sylvain. Weka Sylvain. Unakuwa na franga zote. Haunibebake fasi, haunitoshake auti, hatuende na wewe mfete miaka yote. Leo mimi nakwambia leo katika jina la Yesu. So nafika hapa, uko unasema utanifukuza, utaniletea njoo mavikwembe. Bwana yake akamwambia, "We mama, nilishakwambia nisikute pale, mimi nakuya hapa kumaliza bili." Akaenda. Akamwambia bwana mimi namaliza. Mama bibi bwana akamwambia, mimi nakuya, nilishakwambia funga vitu yako. Nisikuone pale. Na kanisa papa bwana mimi namaliza familia niambia useme nifunge buti yangu tena na nita. Kaambia acha afike pale usitetemeke. Hata mimi naona anakuwa makali sana sasa niupigie humu. Obale sikipata haya mkati sasa nitupia vitu nje nianze enda mpeke. Kaambia mama ukipenda sasa yako vihombe sasa. Uende sasa. Ngo akikupiga pale maana yako na mimi nikamwambia Mungu kama ndio nilitaka maana tutaona sasa. Au mimi naviacha na mie. Bali kufukuza mule mnyumba. Maana na mimi nasema hii nyumba batoshe kanisa watie mashambri. Hakuna masikii. Usiku asiaka kukia usiku akapiga hodi pa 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 pa. Bakamfungulia watoto pa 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 pa. Mama niko mama niko iko mle mshambre mama aishajifungia. Akapiga mlango. Sukuma mlango. Fungula hapa. Akafungula. Pale pale akamwambia kamata vitu yako vyote sai sai. Tunaenda na wewe Goma, tunakamata avion tunaenda Dubai. Tutarudia après semaine. Ule mama mpaka leo iko mpiga mikono na wewe hivyo hivyo. Ule mama kaniletea makuta kuuza ikiti. Sijui ile. Hakuna masikia. Shangilia Yesu kama tokea na fimbo dimanche. Dimanche le 4e. Hein? Le 7 mwezi wa de combien? Le 16 mwezi wa 5 unafika mapema. Hii ni yangu, utatumikisha leo hii yangu. Na haitakusaidia sio kwa problem. Hii naibeba. Basi ndakupa. Ile ya dimanche ni yako wewe. Hakuna mwanasikia. Nataka ushuhuda msogee mapema mbio mbio kabla tuendelee na mambo mengine. Roho Mtakatifu asante. Ushuhuda Holy Spirit.